Mpenzi mtazamaji wa TimesMajira, bado tuko katika viwanja hivi vya maonyesho ambavyo vinafanyika wilayani Ruangwa, na hapa tupo kwenye banda la halmashauri ya Mtama, na sambamba nami niko na mkurugenzi wa halmashauri ya Mtama ambaye tunakwenda kumpa mic kidogo ili atueleze kwanza ushiriki wake kwenye maonyesho haya, lakini pia atatupitisha kidogo ndani ya mafanikio ambayo yapo kwenye halmashauri yake. Lakini tunazungumzia eneo la madini, na kule Mtama nafikiri kuna mchakato wa kuanza uzalishaji wa eneo hilo la madini. Sasa mkurugenzi atatuambia kidogo ili mtazamaji wangu na wewe uweze kupata kutoka kule halmashauri ya Mtama. Karibu mkurugenzi.
Asante sana. Nashukuru. Sisi kama halmashauri ya wilaya Mtama ni moja ya taasisi ambazo zinashiriki kwenye maonyesho haya ya wiki ya madini ya mkoa wa Lindi. Na halmashauri ya Mtama imeandaa presentation ambayo inaonyeshwa hapo kwenye TV ya fursa ambazo zinaweza zikapatikana kwenye halmashauri ya wilaya ya Mtama endapo kama kuna watu wataona wanaweza wakatumia fursa zile kwenda kufanya uwekezaji. Tunayo maeneo ya bahari ambayo bado hayajawa utilized, na hivi sasa tunaenda kuwa na mradi mkubwa sana wa gesi kule Lindi. Kwa hiyo pengine kuna wawekezaji wanafikiri kuwekeza kwenye eneo hilo ili ile fursa waitumie vizuri, wanakaribishwa sana. Tunalo eneo la Shuka, tunalo na Chunyu, tunayo Sudi bichi, zile bado hazijawa utilized vizuri. Kwa hiyo tunawakaribisha sana waje wawekeze ili tuweze kupata na sisi manufaa kutokana na uwekezaji ule. Lakini pia tunao msitu mkubwa sana wa Rondo, Rondo Forest ambao unapakana na hifadhi ya taifa ya Selous. Kwa hiyo pia ni eneo ambalo wawekezaji kama wanataka kuja kuwekeza. Kwa sasa tumepata mwekezaji mmoja ambaye anaenda kuwekeza kama zoo. Kwa hiyo pengine inawezekana watu wanataka kwenda kufanya utalii na vitu kama hivyo. Kwa hiyo tunawakaribisha sana kwenye kuitumia hiyo fursa. Sambamba na hilo, tunayo misitu ya miima ambayo inatengeneza mbao kwa wingi, na tunayo maeneo ambayo tunapata madini pia ya graphite, lakini pia kuna eneo jingine la kata ya Namupa. Kwa sasa wameanza wachimbaji wadogo, bado haijawa rasmi, lakini inasemekana kuna dhahabu. Wako kwenye upembuzi na kujua ni madini gani yanapatikana hapo, lakini kwa sasa wachimbaji wale wadogo wanapata dhahabu hapo. Kwa tunaamini pengine kuna madini mengine ambayo bado hatujatambua. Kwa hizo ni fursa ambazo zinapatikana Mtama, lakini pia tuna fursa ya kugawa viwanja. Tumevipima na sasa tunaenda kuviuza, tutavitangaza wanaotaka kuja kuwekeza, kwa sababu Lindi na Mtama ni jirani sana. Majirani zetu wa wilaya ya Lindi wanaenda kupata uwekezaji mkubwa sana. Kwa hiyo relief ya Lindi ni Mtama ambayo ni very close na Lindi. Kwa hiyo tunawakaribisha waje wachukue viwanja kwa ajili ya kufanya uwekezaji ili iendane na zile fursa ambazo zimepatikana wilaya ya Lindi. Sambamba na hilo, tuna miradi mingi mikubwa ambayo Mheshimiwa Rais ametuletea kwenye eneo la barabara, kwenye maji, kwenye elimu, kwenye afya, nishati, umeme, vitu kama hivyo. Kwa hiyo Mtama sasa tunaona at least sasa na sisi wenzetu watakuwa wanatufikiria fikiria kwenye vichwa vyao. Na kimsingi haya maonyesho yametusaidia sana kwenye kwenda kutangaza hizo fursa tulizonazo. Hatukuwahi kupata sehemu ambayo tunaweza kwenda kutangaza hizo fursa ambazo sisi tunazo. Lakini pia tumefikiria, mkurugenzi amefikiria kuchukua ili ambalo limefanyika hapa na kwenda kukutana na wadau Dar es Salaam, hawa wawekezaji, watu wenye makampuni, wenye taasisi, wafanyabiashara wakubwa. Nataka nitengeneze forum ya kukutana nao, lakini nifanye presentation ya nini ambacho kinapatikana Mtama ili wao iwe rahisi kuja kuwekeza. Sababu pengine wengine hawajafika hapa. Hapo wamefika watu wachache, lakini kuna watu wako Dar es Salaam, wawekezaji wakubwa sana, wanatamani wasikie watu wamewafata na wameenda kutangaza fursa walizokuwa nazo. Mimi na mpango wa kufanya hivyo, nitaenda kutafuta eneo kama ni Kempinski, kama ni Serena au whatever, nitafute hiyo forum, tengeneze mkutano hapo, niseme nini kinapatikana Mtama, nifanye presentation, nikaribishe wawekezaji waje wawekeze Mtama. Kwa hiyo mimi siishii hapa. Yaani mimi siishii haya maonyesho ya madini.
Na mpango wa kutafuta hiyo forum na wafanyabiashara wakubwa ambao wanawekeza kwenye maeneo tofauti tofauti huko Dar es Salaam, Mwanza, Arusha. Kwa nitawakusanya pamoja, nitawaomba, nitakwenda kusema nini ambacho kinapatikana Mtama na nini ambacho wanaweza kautilize Mtama ili tuinue na tukuze uchumi wa Mtama. Wenzetu wa Lindi wanaenda kuwa na miradi mikubwa sana kuliko hata sisi. Sasa Lindi hapawezi kutosha, hapawezi kutosha hata siku moja. Wao wana beach kidogo, lakini sisi tuna beach kubwa zaidi. Kwa hiyo sisi tuna uwezo wa kuaccommodate hata hotels na vitu kama hivyo. Kwa hiyo na bahati nzuri halmashauri ina maeneo, tuna eneo kubwa sana Mitwelo ambalo liko baharini kabisa. Lile ni eneo la kwangu la halmashauri ya Mtama. Sasa watu wanataka niuze, kisi hatuuzi. Sisi tunaenda kuwekeza pale. Anayetaka aje tuweke mikataba mizuri, twende tukawekeze, halmashauri ipate manufaa na yeye apate manufaa, lakini sio kuuza. Kwa katika kila eneo sisi tumejipanga ili kuweza kuaccommodate uwekezaji wa Lindi, lakini pia na uwekezaji utakaofanyika kwenye halmashauri ya Mtama. Tujue hiki kitu ni kipya ambacho mkoa kimeandaa. Hii ajenda ni ajenda ya kimkoa, lakini hii ni ajenda mpya. Na hawa ambao wanakusudiwa wanahitaji kuwa na uelewa mkubwa, na uelewa mkubwa manake ni kutoa elimu. Leo limefanyika hili, lakini kwa sababu ya haya ambayo tumeyaona na maoni ambayo mmeyakusanya, yanaenda kufanyiwa kazi. Namna gani ambavyo tunaweza kwenda kuwashirikisha wao na namna gani ambavyo wao wataenda kupata elimu ili mwamko uweze kuwa mkubwa. Kwanza mimi ninachotaka kusema kwenye halmashauri ya Mtama, wajue kwamba sisi ni watu ambao tunaanza sasa kutafuta wawekezaji. Kwa hiyo kama tutapata wawekezaji, manake sasa wawape ushirikiano wa kutosha. Mabadiliko siku zote huwa yanakuja na gharama. Kwa hiyo inawezekana tukaenda kuwapa mabadiliko kwenye maeneo yao na wao hawakuzoea, yanaenda kuwa na gharama kubwa, wakubali, kwa sababu hamna kitu kizuri kinakuja bila kuwa na gharama. Kwa hiyo gharama ya uwekezaji na mabadiliko ni kubwa. Kwa hiyo wakubali kuyapokea ili sasa na sisi tuendane na wenzetu ambao wameendelea. Lakini kikubwa tunataka kukuza uchumi wa watu wa Mtama. Kwa hili ni jambo ambalo nzuri kwa faida yao.